Kushuhudia lakini sijaja na sadaka. Alafu nabii amempa sadaka ili asitunyime ushuhuda wake huo. Pigia Yesu makofi. Analia, hakupanga kushuhudia leo, anasema alikuwa anataka andae sadaka. Sisi tunataka utukufu umrudie Bwana Yesu. Bwana Yesu amekutendea nini?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Gisela,
Unatokea wapi?
ninatokea Kigamboni. Kwa jina naitwa Gisela Mkama, nimetokea Kigamboni. Na miezi kama kuanzia mwezi wa pili nilikuwa naugua. Nilichokuwa naumwa hata sikijui. Sasa nikawa nimeshakata tamaa, nimechoka kabisa. Kuna siku nikawa nimekaa tu, sasa maumivu sasa kwanza nilikuwa sijaziona siku zangu kwa miezi kama mitatu. Ilibidi niende hospitali. Nilipoenda hospitali wakapiga ultrasound, wakaniambia nina uvimbe kidogo kwenye kizazi. Wakanipa dawa. Waliponipa dawa, zile dawa nilipotumia nikakuta kwamba nilipomaliza tu nikakuta kwamba kiuno ni kizito sana. Basi nilipoona kizito nikaogopa tena kurudi kwa nikajua ni dawa zile ambazo zimenifanya hivyo. Baada ya pale ndipo nilipoanza kuona maumivu makali ya kiuno na mapaja, yani miguu ikawa inakufa ganzi na kuwaka moto sana, silali. Yaani mpaka sasa hivi nasimama ni kwa neema kwa kweli. Kweli ukipewa nafasi ya kumtumikia Mungu mtumikie. Niliteseka, nilikuwa silali, mimi wa kukaa tu. Sasa nikawa nimechoka, namwambia binti yangu mimi nishachoka saa hizi. Akaniambia sio kaombewa, nikasema mimi siendi, nimeshachoka. Mimi nishachoka kabisa, sitaki chochote. Basi nikawa nimekaa kuoga, mama namfuatiliaga huko nyuma sana, miaka ya nyuma nilikuwa namfuatilia. Sasa hiyo siku nikawa nimeshika tu simu, sikuwaza hata kuwaza. Niliposhika ile simu nikawa nimefungua kwenye YouTube. Nilipofungua tu mara moja, maana yake nikawa nikitaka kuingia kwenye YouTube simuonagi, mpaka niandike Nabii Oliver ndio namuona. Lakini siku nilipofungua tu nikamuona. Hapo nafsi yangu ikaniambia nenda. Nikamwambia mwanangu mimi inabidi niende kwa huyu mdada, nampenda sana huyu mama, nataka niende kwake, namfuatilia siku nyingi sana, kumbe yupo. Mimi nataka niende, nimeshachoka kuteseka. Akasema sawa, nasema nasikia kabisa kusukuma ndani niende. Akaniambia sawa, utaenda. Basi baada ya pale nikapiga simu, nikachukua namba, akaniambia kabisa kuna mtangazaji alikuwa anamhoji, nikachukua namba yake na akasema kabisa siku fulani na siku fulani anapatikana kwenye simu pale. Nikampigia, akaniambia niko barabarani, nipigie muda wa saa moja. Saa moja ilipofika nikapiga simu haipatikani, nikasikia uchungu sana, nikasema ina maana kwamba Mungu hajataka kunihudumia kwa kupitia mtumishi wake. Nikasikia maumivu makali sana. Basi asubuhi nikapiga, ikawa imeisha, nimepokelewa. Baada ya muda nikapiga tena, nikasema mwanangu nilikuwa nimepumzika, ila saa hizi niko hewani. Unakuja lini? Nikamwambia mama sina nauli. Nikamwambia tu sina nauli mama. Yaani hata sehemu nilikuwa nafanya biashara, biashara zenyewe tena hamna kitu. Yaani magonjwa yameanza, hapa ni mtu wa kulala. Sifanyi tena biashara, ni wa kukaa nyumbani. Nikamwambia mama sielewi hata nauli, hata sijui nafanyaje. Nikajikuta natoa visingizio hivyo, lakini kama ingekuwa kitu kingine si hata kukopa ningekopa sehemu naenda kwenye maombi, lakini nikatoa visingizio vya hivyo. Akasema sawa, ukiwa tayari utakuja. Nikamwambia sawa. Nikakata simu. Nilipokata simu nikasikia msukumo mkali sana nije. Nikamwambia mwanangu mimi sijui, nachukua hela popote nitakopa popote naenda. Basi nikaja, akaniambia ukija utashukia Sinza kwa Remi, nani panda magari ya Sinza shuka kwa Remi. Basi nikashuka hapo, niliposhuka nikaja nikakutana naye. Nikaongea, nikamwambia nimefurahi sana, ni kweli nimefurahi, nilikuwa namuona tu kwenye YouTube tu basi, kwenye TV wanasema. Nikaongea naye pale, akaniambia mbona mwanangu sioni ugonjwa? Nikamwambia mama sijaona siku zangu na mwezi sasa unaingia wa nne sijaziona. Akasema sioni ugonjwa wowote mbona? Nikamwambia mbona naumwa sana? Akasema sioni tatizo. Basi akafanya maombi, akasema nenda kasimame kwa nafasi yako. Na vitu aliniambia pale, nikaondoka nikasema hivi mama kajuaje? Akasema unapofanya kazi ya Mungu usiangalie kama hiyo kazi ni ya mwanadamu. Na ndivyo nilivyokuwa nafanya mimi, nilikuwa naona hiyo kazi ni ya mwanadamu, kwa sababu nilikuwa naomba kuna wakati sijibiwi. Kwenda kwenye changamoto.
Yaani kwa kifupi ni kwamba huyu alikuwa anahudumiaga wachungaji. Bwana asifiwe. Alikuwa kazi yake anaenda kanisani anafagia.
Kanisa, anamhudumia mchungaji, ana kama hivi unaona akina Masha wanakimbia na nabii. Akafika mahali akaacha. Haleluya! Alipoacha ndio akaanza mashambulizi katika mwili wake, magonjwa, hedhi imekata miezi 4. Lakini Roho wa Bwana akaniambia huyu hana tatizo lolote, ila ameacha kunitumikia. Kwa nikamwambia ukirudi kwenda kutumika utaziona siku zako. Nimemkumbuka. Haleluya. Kwa hiyo kuna faida katika kumtumikia Yesu. Ukiacha unaweza ukapata kipigo. Aliporudi ndio sikumuona tena, ndio namuona hapa anashuhudia. Kumbe uliziona eh?
Amina. Nilirudi mama, Alhamisi umesahau. Alhamisi nilirudi. Yaani nilipotoka tu hapo sasa kurudi kule alikuwa nabii nikasimama kwenye nafasi nilikuwa nakupa, ni kweli nikaondoka. Nikasema kweli sitaangalia tena umbali, maana nilikuwa naangalia changamoto. Changamoto iliyokuwepo nilikuwa naangalia umbali nini, nikasema sasa nitaondoka, nitaenda kumtumikia Mungu. Nikaondoka hiyo siku huko naumwa hivyo hivyo, miguu inawaka moto, nikasema naenda. Hata mtumishi wa Mungu amesema niende, naenda kusimama kwenye nafasi. Nilipoenda pale kweli nikawa nimepita, kuna watu ambao nawafuatilia. Ukipewa nafasi ya kufuatilia watu wafuatilia. Amesema kwamba mama tuwashuhudie na wengine, tuombe roho ile ya kushuhudia, yani uwe na ujasiri wa kuwashuhudia wengine. Ukipewa hiyo nafasi tumika. Ukija kukamatwa miguu hautapata nafasi tena. Mimi nimekamatwa miguu mpaka nalia usiku kucha. Mama akasema ilitakiwa utubu na kuomba. Nikawa natubu namwambia Mungu, ukinipa nafasi nyingine, nilishasema ukinipa nafasi nyingine nitafanya kama sijawahi kufanya. Amina. Akasema. Basi nilipotoka hapo nikasema naondoka, haijalishi nitapata nauli sitapata nauli, nitakuwa mguu nitaenda. Kanisa liko mbali. Mungu ashukuriwe, nikapata nauli nikaenda, nikaanza kutembea sehemu hii ninazotembea kwa pata watu maji mpaka humu maji mafuriko yamejaa. Nikasema napita hivyo hivyo kama kuzama na nizame. Kweli nilipoenda siku ya pili tu zikatoka, nikaziona siku zangu.
Pigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako mtumikie Yesu. Bwana asifiwe. Huo ndio ushuhuda wako.
Amen.
Sasa umepona na siku umeziona.
Na siku nimeziona, nimepona.
Utaendelea kumtumikia Yesu.
Nitamtumikia.
Inua mikono yako juu. Geukia mahali hapa. Baba, asante kwa muujiza. Mpe neema na kataa roho ya upofu katika maisha yake. Kila nguvu za giza na uchawi wa kuharibu maisha yake havitapata nafasi. Natamka uzima katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naamini kuna kitu cha kujifunza eh? Mungu akikupa kazi usikatae. Haleluya. Kama amekwambia imba imba, fagia kanisa fagia, kuwa nabii kuwa, kuwa mchungaji kuwa, kuwa mtume kuwa, usikatae. Haleluya. Ukikataa uharibifu utaingia. Huyu alikuwa hana shida, shida ni ugomvi na Roho Mtakatifu.
Nimesahau. Baada ya hapo nikaenda kumwambia mume wangu. Nimeenda kwa nabii, anampenda sana mama.
Mume wako ananipenda?
Anampenda.
Mwambie apokee fedha.
Basi nikaenda kumwambia, nimeenda kwa mama ameniambia hivi na hivi na hivi, akasema yani sasa hizi tukiwa na njaa tutalala njaa, wewe ondoka uende ukafanye kazi ya Mungu, kama ni kulala huko huko wewe nenda kalale. Alikuja juma ngapi hapa, alikuja usiku, alikuja kwa ajili ya mama. Ijumaa alikuja.
Alikuja Ijumaa usiku.
Usiku alikuja, na leo kaniambia jamani, kama sina haja, amesema hivi, na atakuja Jumanne au Alhamisi, ameniambia.
Pigie Yesu makofi.